Kuna luku ukipiga usiongee lugha ya mama. Because you can't be dressed like this na uongee Kikamba. You cannot be dressed like this uongee Kikisii. You cannot be dressed like this uongee Kiluhya. No. When you're dressed like this, someone can believe you when you say umewahi toka Kenya. But kuna watu unaangalianga tu unasema huyu Kenya hajawahi toka huyu.
Na mko watoto wazuri, sawa sawa. Nisisikie mmeenda huko mkapikana. Sawa sawa. Haya. Harakisha, muharakishe msichelewe. Harakisheni papa msichelewe.
Pata. Ulipata nini? Ulipata nini Kiswahili?
Kiswahili. Mwalimu alipata mimba, mi nikaachia hapo.
Akinaenda kuhamisa haki. Nimekaa nao nyumbani muda yote, sasa ndio wameniacha peke yangu. Bye papa.
Mam, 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 imepotea.
Ni nini? Nini hiyo imepotea? Msiniambie ni kuku yangu imepotea.
Sio amepoteza.
Wacheni hiyo upusi mnafanya hapa. Hiyo kuku yangu mtatoa. Hebu twendeni mnionyeshe mahali mlikuwa mnacheza mkanipotezea kuku. Umesikia? Kuku yangu mpaka tutatoa.
Ah, mimi kesho siwafati.
Hebu ni wapi hapo? Hapo. Habari yenu?
Nzuri sana.
Ah, mmenionea kuku yangu. Watoto wangu wameniambia walikuwa wanacheza nayo hapa na wajui kule imeenda.
Tujaona kuku Awinja.
Na tangu lini Awinja akakuwa na kuku? Awinja amekula kuku zote mimi. Hakuna hata moja kwa boma.
Agamana. So kwa wewe kwa hii mji yote wewe ndio unajua zile boma watu wamekula kuku na zile boma watu wachakula kuku.
Awinja, watu wako wanakuletea fitina.
Usithubutu kusema watoto wangu wako na fitina. Kama kuna watu wako na ufitini kwa hii mji, ni nyinyi wanawake watatu mmesimama hapa mnatikisasi watoto watoko. Ama mnafikiria sijui vile mnasikia wivu embotoka inawamaliza kwa sababu watoto wangu walienda Mombasa na nyinyi hata Nairobi hamjawahi kukanyaka. Kuku yangu mtatoa.
Tangu lini kuku tukaficha kwa manguo? Hata hatujaona kuku yako. Kuku yako.
Mimi sina kuku yako, nimekataza kwani kwa watu wote.
Si ndio ile kuku yangu? Si ndio ile kuku yangu nilikuwa natafuta?
Tangu lini Shivitani kanua kuku?
Na hata haitoshi nyanya na kitunguu.
Kwani hamjui Maureen anauza kuku na nyama ya 5 bob? Baba, hebu twendeni tuchukue kuku yetu.
Hebu tumfuate tuone hiyo kuku ya Kobole.
Kucha. Hey, Maureen.
Yes, Awinja.
Nipeko kuku.
Leo hutaki nyama?
Ah, leo roho yangu tu iko kwa ingoma. Papa, twendeni tukule kuku yetu.
Hey, Awinja, si tualike hapo kwa kuku.
Kucheni wasabasi.
Wacha tuwafuate.
Na wapenda wote wafitini.
Ah, Awinja, kwani utupakuli?
Oops, ndio msiseme mimi ni mchoyo.
Tulete. Lete hiyo ndio tunataka. Ai, na mimi unipee kubwa. Na ni tamu.
Na inaonja tu kama kuku.
Sio kama kuku, ni kuku. Unaona hilo iko mchuzi mix. Unaona vile inafanya stew yako inakuwa thick. Alafu sasa inakupatia hiyo flavor ya kuku. Ukinunua ya kuku itaonja kuku. Ukinunua nyama itakupea flavor ya nyama.
Ai, tuongezee basi.
Na waongezea vitu gani? 5 bob tu na kamerudi. Endeni mnunue yenyu.
Hapana, wewe ungeniongeza nyingine kidogo. Sasa ni haya unatufukuza.
Tokeni mwende mchukue yenu, je.
Na kangumu ama na scones?
Wacha nichukue kitu kwa duka. Kede kuche.
Awinja, nimekuona. Kede, Awinja ametoka na pesa zako. Peke umetupa hapo. Kuna kodi chini, ukituma kwa 40111 unaweza shinda pesa.
Wewe Awinja. Awinja simama. Awinja simama. Shika huyo mwizi. Hai, nishikieni huyo.
Kehete. Kehete master. Sasa unaniita mwizi na bibi yako alikula pesa yangu ya chama. Mimi nilikuwa tu nataka kujilipa.
Nimeshinda 10,000 ulikuwa unaenda nayo. 10,000 hii inaenda kulipa nayo school fees wallahi.
Unaenda kulipa school fees na bibi yako hapo na deni yangu.
I'm very
stupid, I'm very foolish.
Ah, usiniingize kwa mambo
Aya, tufanye hivi Kete. Basi tena uninunulie yako soda kwa hiyo 10,000.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Twende kwa Maureen. Ah ah.
Did somebody break your heart? Savage love. Did somebody break your heart?
Woi, vitunguu zangu zimeungua. Ah, sasa hizi ni nini? Hata sina zingine mwana. Ah. Wamaita.
Hey, Awinja, nini unanishtua hivyo?
Pole. Wamaita, hizi ni tabia gani umeanza?
Unaongelelea nini?
Oh, Wamaita umekuwa ukitamani mtu wangu, si ndio?
Osoro. Hata tubaki wawili kwa hii dunia, heri nikufe single.
Iyo, nani ametaja hikio?
Haya, umeanza kuwa kamkora Awinja.
Hapana, si huyo.
Wewe, huyu ni mtu wangu nilimbook kitambo.
Sikiza.
Wewe mbele yako.
Kabla hujazaliwa nilikuwa nimeshabook kitambo.
Eh.
Umesikia? Wiseman Were Muhope is my pay. Umesikia?
Ah, sawa basi. Mchukue, hatuwezi bishania 45 seconds man.
Eh.
Niko na wangu wa 2 hours.
Kipchoge. Oh, hiyo iko sawa. Basi wacha nitoe picha za mtu wangu.
Wewe, nimekuambia ni wako lakini usitoe picha.
Hapana, mbona unaweka picha za mtu wangu kwako? Si wewe uko na Kipchoge.
Hatutaishi hivyo. Ni nini mnagombana gombana hapa?
Nini huyu? Huyu. Anasema ati nimemwibia mtu wake.
Na si ndio? Huyu anachukua Wiseman Were wangu na mimi ndo naongeanga na yeye kila siku, namtumianga SMS kama tano.
Mnajuana?
Eh.
Uongo.
Eh.
Hawajuani.
Eh, eh. Sio kujuana, kujuana. Yaani unaona kama sahii kuna Tusker Champions of Cheer. Eh, unaweza ku SMS Mkenya yote ambaye anacheza kwa Olympics umpatie motisha.
Na si nimekuwa nikifanya hivyo? Ama unadhani ni wewe peke yako unajua?
Ah, tuache kelele. Hiyo ndio gani?
Ai, wewe unajuanga nini? Kila kitu, hakuna kitu unajuanga. Aya, sikiza. Bora tu ununue either Tusker Lager, Tusker Malt, Tusker Cider, Tusker Light ama Tusker Ndimu. Bora ni ile ya chupa na utakuwamo ndani.
Unaona hiyo bottle top?
Ah, ah.
Hiyo namba iko hapo.
Nota. Huyu hajui bottle tops.
Unaona hiyo namba iko kwa hiyo bottle top? Eh? Unatuma kwa 20770 na unaweza kushinda zawadi yote kila siku na kila wiki. Na unaona the same number, 20770. Unaweza text any athlete.
Ndio, borako tu uanze na the word Cheers. Sasa fanya hivi, kwa hiyo simu yako, enda udownload app ya Tusker Champions of Cheers. Hapo ndio mimi najuanga kama SMS yangu imefikia Were wangu.
Oh. Wacha hata mimi niende ni SMS Faith Kipyegon sai sai tu.
Eh, si uko na bibi?
Ngoja, wewe hauna bwana?
Wewe. Ai, sio tabia, tabia. Yaani kitu ya Tusker Champions of Cheers ni Wakenya kusupport Wakenya wao ambao wako kwa Olympics. She. Ah, anywho, wacha mimi niende nika SMS Wiseman Were wangu.
Wewe unaenda wapi na vitunguu zangu?
Kitunguu ni kitu ya kunyima mtu na inaenda kunililisha.
Switch it up, baby.